Harambee!
Haya basi, kabla nimkaribishe party leader wetu wa DAP, niruhusuni niseme kitu kimoja. Mimi nataka kukumbusha jamii ya Mulembe kwamba mwaka wa 2024 na 2025 mumeona jinsi serikali hii imekuwa ikiua majenzi kila uchao. Mumeona vile hii serikali imekuwa ikiabduct majenzi kila mahali. Sasa hivi tumekuwa na Gen Z 364 ambao wamewawa. Mimi nataka kukumbusha Waluhya, jameni, kabla Raila Odinga akufe, waliandikishana mkataba kwamba William Ruto atalipa, atacompensate wale majenzi ambao walikuwa wamepoteza maisha yao. Ukiangalia budget hii ambayo wanaenda kupitisha, hakuna pesa wameweka kwa vifo za Gen Z. Mimi ningependa kuambia William Ruto, tumekupatia mpaka tarehe 25 mwezi huu wa Juni, ile siku majenzi waliuawa Kenya hii. Kama hautakuwa umelipa hao majenzi, sisi tutajitokeza kwa wingi kwa barabara, tena tufunge Kenya hii mpaka ulipe tena wale majenzi. Na tumesema hawa majenzi, kama William Ruto atasema awalipe milioni 3 3, sisi tutasema ni sawa, wewe lipa familia za wale ambao waliuawa shilingi milioni 3, lakini tutachukua namba ya simu ya William Ruto tumutumie shilingi moja moja. Ikifika milioni 3 pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha maisha ya mtoto wa mtu. Jambo la mwisho kwa sababu ya muda, sisi kama jamii ya Mulembe, mimi ningependa kuomba tafadhali mandugu zetu wa hapa Vihiga, Wanyore, Watiriki, wa Maragoli, tafadhalini tushikane kama jamii yote ya Mulembe, tuongee kwa sauti moja this time round. Mimi nimekubali kwamba yule Mluhya tutaweka mbele, sisi wote tushike mkono, si ndio? Mimi nimejitolea kwamba mimi nitashikana na huyu kiongozi Eugene Wamalwa, tushikane na George Natembeya, tushikane na Osotsi, tushikane na Sifuna, tupeleke Waluhya mbele. Tukubaliane kwamba huyu Eugene Wamalwa anatosha, sisi wote tutaenda nyuma ya Eugene Wamalwa. Tukikubaliana kwamba George Natembeya anatosha, tutaenda nyuma yake. Tukikubaliana ni Sifuna, tutaenda nyuma yake. Hatutakubali kugawanishwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wangu wa DCP ametangaza akasema anaenda kukaa kwa mlima ahakikisha amefunga jamii ya mlima yote in 45 days. Ningependa kuomba viongozi wa Waluhya, sisi wote pia sisi tukae hapa Mulembe in 45 days, pia sisi tukuwe na kiongozi moja tupeleke yeye mbele kule mbele, na baada ya hiyo 45 days tuunge mmoja mkono, si ndio? Sasa ningependa kukaribisha, na mimi mtu aliniambia ati hapa Luanda ati nyinyi ni watu wa two term. Ni ukweli? Nyinyi ni watu wa two term? Nyinyi ni watu wa one term? Nataka nihakikishe hapa Luanda mnasemaje? Ati mnasemaje? Tukaribishe party leader wetu kiongozi Eugene Wamalwa atuletee principles wengine.